Ardhi ikafunga orodha ya wizara tatu bora.
6, Ministry of Higher Education, Science and Technology. 7, State House. 8, Ministry of State for Public Service. 9, Public Service Commission. And 10, Ministry of State for Provincial Administration and Internal Security.
Shughuli hiyo haingekamilika bila kutajwa kwa wizara 10 zilizovuta mkia kwenye utendakazi wao katika kutoa huduma za umma.
Ministry of Youth Affairs and Sports, Ministry of State for Development of Northern Kenya and Other Arid Lands, Cabinet Office, and number 10, Ministry of Roads.
Rais na Waziri Mkuu waliwakumbusha wafanyikazi wa serikali kuhusu majukumu yao licha ya siasa kuanza kuchacha nchini, huku kaimu katibu wa utumishi wa umma Francis Kimemia akizitaka idara zote za serikali kuhakikisha kwamba malengo yao yanawiana na maono ya mwaka 2030.
Let us also observe the calendar of events ahead of the general elections as outlined by the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Everyone is waiting anxiously to see how the government manages the coming general election. Together we must defy the skeptics.
Ni shughuli inayotekelezwa ndani ya Jamhuri ya Kenya tangu mwaka 2004 kama hatua ya kutathmini utendakazi katika taasisi za serikali, huku Rais Mwai Kibaki akishauri kwamba sasa joto la kisiasa linapopanda nchini si vyema kwa utendakazi huo kuathirika katika taasisi husika. Kutoka hapa KICC, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Rais mstaafu Daniel Arap Moi sasa amekashifu mienendo ya wanasiasa ambayo huichukua kwa kutafuta maombi katika mikutano ya kampeni za kisiasa na kusema kwamba huo ni mzaha na wanaikejeli dini ya Kikristo. Haya ni matamshi yake ya kwanza kuhusu tabia hii ambayo imekita mizizi miongoni mwa wanasiasa ambao hufanya maombi hayo kote nchini. Rais mstaafu alisema haya katika eneo bunge la Ravine katika kaunti ya Baringo alipofanya mchango wa kumaliza ujenzi wa kanisa la AIC Soibei.
Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alisema haya wakati alipofanya ziara ya eneo bunge la Ravine, kaunti ya Baringo, alipofanyisha mchango wa kujenga kanisa la AIC Soibei. Kwa mara ya kwanza alichangia mjadala wa maombi ambayo wanasiasa hutekeleza wakati wanapofanya siasa zao za kampeni kote nchini ili kutakaswa na maombi ya msamaha, akisema tabia hiyo ni kama kuikashifu dini la Kikristo na ni mzaha.
Jina la Mungu ni jina ambalo lazima liheshimiwe kabisa. Halafu watu wanaenda barabarani na kusema tunaomba, wakielekea barabarani. Mtu ambaye hajui Mungu, mtu ambaye pengine anajua Mungu, sasa unawambia waombe gani? Sala hizo zitafika kwa Mungu?
Aliwataka wanasiasa hao sio kutumia kanisa kama njia mojawapo ya kujipa umaarufu kwenye lengo la kisiasa humu nchini, bali inaonyesha kiwango kidogo cha wao kuelewa juu ya sheria zinazotawaliwa na maombi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hapana kwenda kuomba barabarani ati Mungu atasikia. Atasikia wapi?
Hata hivyo, anawataka wanasiasa aidha watafute ushauri kutoka kwa wazee wa kanisa kwa ajili ya njia yao ya kutaka utakatifu na maombi, aidha itekelezwe kwa heshima na imani ndani ya kanisa ya madhehebu tofauti.
Na ndio nasema msitaje jina la Mungu kwa mzaha. Jina la Mungu ni la muhimu. Kama mimi nataka niombewe, nauliza watu wa kanisa hili, muende mkaniombee.
Rais mstaafu alitoa mchango wake wa milioni 1.4 na milioni 2 ndizo fedha zilizochangishwa zitakazotumiwa kumaliza ujenzi wa kanisa hili la AIC Soibei. Zipora Karani, KTN.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Nakuru.
Na barabara kabisa mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza ni yapi maoni yako kuhusiana na uteuzi wa wizara mbalimbali uliotekelezwa hii leo na Rais Mwai Kibaki kwa ushirikiano na Waziri Mkuu Raila Odinga. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na mabadiliko katika baraza la mawaziri? Ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako.
Tuma maoni yako kwenye nambari 8040 na kisha mwishoni mwa KTN leo tutakusomea baadhi ya maoni ambayo mtakuwa mmeyatuma.
Lakini kabla yote hayo tusubiri tulioandalia, ambapo tutaweza kukueleza mengi kuhusiana na mwigizaji Ken Ambani maarufu kama Baraza. Lakini kabla yote hayo tuweze kupata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno vumbika. Neno vumbika linamaanisha kitendo cha kuweka tunda pevu mahali ili liive. Mfano katika sentensi, waliyavumbika maembe mabichi na kuyala pindi tu yalipoiva.
Naam, karibu tena. Chama cha NARC Kenya kimewahakikishia Wakenya kwamba kitaweka wagombeaji wenye maadili na maono ya maendeleo kwa taifa hili katika uchaguzi mkuu ujao. Katibu mkuu wa chama hicho Danson Mungatana aliwaeleza wagombeaji kwamba watawachunguza wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali kabla ya kuwapa idhini ya tiketi ya chama hicho.
Akizungumza wakati wa warsha iliyowaleta pamoja wagombeaji wa viti mbalimbali katika makao makuu ya chama hicho, Mungatana aliwataka wagombeaji kushughulikia masuala yanayowaathiri Wakenya badala ya kugawanya kwa misingi ya kisiasa za kikabila. Kwa upande wake, kinara wa chama hicho Martha Karua alikariri kuwa kuna haja ya vinara wakuu serikalini kukutana na kutatua mtafaruku uliopo kuhusu tarehe ya uchaguzi.
We want you people here in NARC Kenya muwe na akili ya kuangalia na kuzungumza mambo ya watu. Tafadhali. And this is why in NARC Kenya, going to Hague or not going to Hague is not a central issue. Let us make this election about the people of Kenya for the first time, not about leaders trying to be saved by their tribes.
In the history of this country, all the mega corruption scandals come during the election year. We are seeing a lot of projects coming up. They are useful, yes, but the hurry to implement them, is it to serve Kenyans or is it to provide campaign money?
Na sasa mtazamaji, tuelekee katika yale makala ya Darubini, ambapo katika ulimwengu wa uigizaji na filamu jina la Ken Ambani au Baraza sio jina geni katika masikio ya wengi.
Ni mmoja wa Wakenya ambao wamepeperusha bendera ya taifa hili katika sanaa hii, na hii leo Peter Adams anazungumza na msanii huyu mwenye mvuto wa kipekee.
Ni ndoto iliyoanza kama mzaa alipokuwa shule ya upili mjini Mombasa, Aldina Visram. Mbwembwe na madaa na bashasha alizomiminia talanta hii ndiyo imemwezesha yeye kufika hapa alipo hii leo. Kwa zaidi ya miaka 15 sasa, bado anazidi kuzimiliki anga hizi.
You woman, how much time do you need to open this door?
And there's no...
Nafikiri ulifanya kuja kutokana na hali kwamba wale watu ambao walikuwa karibu nami kifamilia, shule, kama walimu na wale wanafunzi wengine wali identify talent. Alafu kila wakati kulikuwa na drama club kawaida skuli. Na wakati ambapo Ken hayuko pale kuna kasheshe. Sasa utakuta jamaa wanakuja mpaka darasani. We want Ken, we want, ushaona. So kidogo ikanipa motisha.
Please hurry up so we can leave. I need to get to work early.
Kwa mtazamo wake, je, alitarajia kufika hapa hii leo?
Discipline na kujiheshimu ni kitu muhimu sana. Kujipenda manake. Kujipenda kuna angles nyingi. Mwanzo ujiangalie mwenyewe kiafya ili kwamba uhakikishe kwamba umwili utaweza kunisukuma. Ya akili itanipa ninachotaka.
Maswali huja pale msanii anapojiingiza katika hali ya kufanya mapenzi katika filamu, ikizingatiwa kuwa ana familia na maisha yake tofauti.
Lakini screen inakuhitaji wewe kama msanii ufanye kana kwamba ni kweli. Sasa tafadhali niangalie kama ile character. Nikitoka kwenye ile set, mimi ni Ken. Na mambo yangu na familia yangu na mapenzi yangu ambayo ndio halali. Yale mengine it's just storytelling.
Comes to because you're not there for her.
Kwa jinsi alivyoumbwa, tatizo lake kubwa ni wanawake, kwani kila kukicha yeye husimangwa, ingawa wao ndiyo mashabiki wake wakubwa.
Have your principles na utayaepuka. Wamekuja wengi, siwezi kukupa namba. Wamejaribu wengi, lakini mimi huona huyaita fantasies.
Kwa zaidi ya filamu 10 na vipindi tofauti vya runinga, ni kazi gani hasa ataikumbuka siku zote?
Ile filamu ambayo mpaka sasa naikumbuka na mheshimu mpaka hata yule producer na director na kila mmoja ambaye aliparticipate katika hiyo movie ni From a Whisper, ile story ya Bomb Blast.
Kutoa filamu nyingi sio kunawiri kwa filamu nchini, kwani kwa mtazamo wake tunakubalika zaidi kwa filamu kuliko Nigeria.
Kuna movies fulani ambazo utasikia pengine zimewin awards mahali, hata kama ni miezi 6 tutafanya kazi kwa ile miezi 6, hata kama ni mwaka tutafanya kazi kwa ule mwaka mzima ili kwamba tupate kazi nzuri. Wakenya wako namna hiyo, na ndio sababu nafikiri more often tukitoka nje jamaa hutuogopa.
Ameweza kuwakilisha Kenya na Afrika kwa ujumla katika tuzo tofauti. Anakiri kuwa sanaa hii ya filamu inalipa, ingawa wapo matapeli wanaokandamiza talanta zao.
Lakini maproducer wengi hivi sasa wanafanya kazi nzuri sana. Wanaelewa hii ni kazi, huyu ni mtu anakuja kufanya kazi na ile hela yake lazima aipate in good time ili kwamba aweze kulipa rent yake, aweze kuwalisha watoto wake na hata aweze kufanya mambo yake.
Sawa sawa? So all the teams, you have a chance to win a crate of Tusker.
Kando na ulimwengu wa filamu, Ken amehusishwa sana na matangazo ya biashara ambayo pia kipato chake si haba. Mikakati aliyo nayo kwa sasa ni kuandaa wanafunzi katika tamasha la muziki ili kujiandaa katika miaka ijayo katika ulimwengu wa filamu. Ken mwenye mke na watoto kadhaa, ambaye pia ni mfanyikazi wa kampuni ya posta humu nchini, kwa sasa ameamua kurudi shuleni katika chuo kikuu cha Nairobi ili kufuzu zaidi katika ulimwengu wa filamu, kwani anaamini kuwepo kwa stakabadhi kutamwezesha yeye kumiliki kazi yake mwenyewe zaidi. Peter Adams, makala ya Darubini, KTN leo Jumatatu.
Mosquitoes can cause you and your loved ones sleepless nights, even when you're under the protection of a mosquito net.
Unlike ordinary treated mosquito nets, Olyset Classic nets are intelligently formulated with the insecticide incorporated into the fiber of the net. The release of the insecticide from the fiber of the net is controlled, allowing it to repel and kill mosquitoes for up to 5 years.
Providing you and your loved ones a peaceful night's sleep. The world's first World Health Organization fully recommended mosquito nets. Olyset Classic, available in all leading supermarkets.
The natural journey of the only mineral water that's filtered by nature and bottled at source. Keringet, now in a new eco-friendly bottle.
From 29th March to 1st of April, come see how pros from all over the world do it at the 2012 Barclays Kenya Open at the esteemed Muthaiga Golf Club. Tickets available at Karen Golf and Country Club, Kenya Golf Union, Muthaiga Golf Club from 22nd March to 28th March and at the gate from the 29th of March. Don't miss one of the most prestigious tournaments in Africa. Barclays Kenya Open 2012.
The natural journey of the only mineral water that's filtered by nature and bottled at source. Keringet, now in a new eco-friendly bottle.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport. Kwa maelezo zaidi nenda katika mtandao ufungue supersports.com na huenda ukawa mtangazaji wetu wa mechi zijazo KPL. Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Naam, kwa mashabiki wa spoti sasa ni zamu yenu. Mshambulizi John Baraza amefungia mabingwa wa ligi ya Kenya mwaka wa 2009 Sofapaka bao la kwanza dakika ya 13, mechi hiyo inayoendelea katika uwanja wa Nyayo ambapo Baraza alipewa pasi na Humphrey Mieno. Ikiwa Sofapaka watashinda mechi hii basi watakuwa sawa na alama na viongozi FC Leopards. Ulinzi Stars ambao walishinda ligi ya Kenya mwaka 2010 wanahitaji ushindi, kwani kwa sasa wako katika nafasi ya 9 na alama 8. Hivi basi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Nyayo.
Sofapaka 1, Ulinzi 0, and none other than
Wanariadha wa Kenya waliweza kutawala mbio za nyika za Sardinia nchini Italia hapo jana. John Kipkoech ambaye aliweza kushinda medali ya fedha katika mashindano ya dunia kwa chipukizi mwaka 2012 na Prisca Jepteling waliweza kushinda mbio za wanaume na wanawake mtawalia. Kipkoech aliongoza wa Kenya kuweza kuchukua nafasi 7 za kwanza baada ya kushinda kwa muda dakika 32 sekunde 11. Ilhali Paul Tanui alikuwa wa pili sekunde 3 nyuma Kipkoech. Naye Mostholas Longosiwa alikamilisha orodha ya wanariadha watatu bora kwa muda dakika 32 na sekunde 52. Kwingineko ni kwamba ni mchezaji aliyewahi kuchezea timu ya taifa akiwa na umri mdogo wa miaka 16 alipojumuishwa katika kikosi cha timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Nayemzungumzia si mwingine bali ni Fred Ambani ambaye kwa sasa ni kocha wa vijana chipukizi katika kaunti ya Kisii. Victor Ogale na maelezo zaidi kumhusu.
Kutana na kocha Fred Ambani ambaye kwa wakati mmoja aliwahi kuchezea timu ya taifa Harambee Stars, kando na kushamiri akiwa kama mshambulizi na klabu ya FC Leopards na Oserian.
Baadaye tulifika pale mpaka unasikia unabeba hii karatasi, hii ball ya makaratasi unabeba unaweka kwa box yako na form 1 nayo. Ila tuwala kucheza ile ball kubwa, juu jezeo kucheza hiyo kubwa unachezea yako ndo. Sasa unajua ilifika tu pahali mwalimu akanisupport kucheza ball ya makaratasi. Akaniambia kijana, hiyo bata talent. Toka kwa makaratasi kuja pale juu. Nilienda pale siku mbili tatu nilikuwa nayo ball kubwa inanisumbua kiasi.
Uweledi wake katika soka ulionekana akiwa katika shule ya upili ya Kakamega, na akikaribia kumaliza kidato cha 4 klabu ya FC Leopards ilimsajili alikocheza kwa muda wa miaka 3 na nduguye Boniface Ambani kabla ya kujiunga na Oserian Fastac. Katika mwaka wa 2006 Ambani alielekea katika mataifa ya milki za Uarabu na kuchezea vilabu vya FC Al Nasra na Nizwa FC nchini Oman.
Ikahappen kuwa nimeitwa kwa timu ya FC, vile nimedropiwa nimechukuliwa na FC. Sasa ikahappen kuwa game ilikuwa imeisha. But then ndio alikuwa na lead 1-0, ikakombolewa na Makata. After Makata kukomboa, ikakuwa bado karibu dakika ilikuwa bado dakika 2, watu washatoka hata stadi wanaishia. Si mazee ikatokea tu kimiujiza, nikapata bola hapo nikapiga left mpaka ndani.
Ambani alistaafu mwaka 2009 baada ya mkono wake wa kulia kuvunjika, ndiposa akaamua kusaidia kushamiri vipawa vingali vichanga. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na barabara kabisa mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako leo hii hatukuwa tukichukua ile sehemu ya ndio au la, bali tunauliza maoni yako kuhusiana na uteuzi uliofanywa katika baraza la mawaziri au mabadiliko kwa ujumla. Kwa haraka haraka tu, mmoja anasema, je, Wizara ya Elimu Mutula ataiweza? Huyu ni Daniel Mwau akiwa kaunti ya Kitui, na vile vile Naima kutoka Chuda anauliza Balala amefutwa kwa sababu gani, ilhali alikuwa ni mchapakazi?
Naam, kuna hapa Melvin kutoka Umoja anasema kwamba yeye hana tashwishi yoyote na uchaguzi huu, lakini anasema kwamba kwa nini akina dada ama wanawake wameachwa nje.
Naam, tungetaka kuendelea lakini muda haunasi, umetupa kisogo. Nasema shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji mteule kwa kutenga muda wako na kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Ahmed Darwesh, uwe na usiku mtulivu.
Nami ni Mary Kilobi, usiku mwema.